Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena leo ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 7 ambao tunakutana katika kipindi hiki cha Morning Glory hapa VCCT. Asante kwa wewe ambao tayari umesha tune on na umejiunga nasi katika YouTube ili tuweze kujifunza kwa pamoja na kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya. Basi naomba tuende moja kwa moja kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaliinua na kutukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupa watoto wako asubuhi tena Bwana, kwa ajili ya kujifunza na kusikia kutoka kwako. Tunamwomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi Bwana, akitufundisha na akituongoza katika masomo haya Bwana, ambao Mungu tunajifunza namna ya kukutolea wewe kama utumishi na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kunitumia kufikisha ujumbe huu kwa watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba nikiamini, amen. Amina. Basi asubuhi ya leo tena tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ambao msisitizo mkubwa upo katika utoaji, ambao ni somo letu la mwezi huu wa 7. Na tunaendelea kujifunza aina za sadaka pamoja na umuhimu wake kama Mkristo na katika sehemu ya utumishi katika ufalme wa Mungu. Tulianza tangu Jumatatu kuziangalia sadaka hizo, ambapo tulianza na sadaka ile ya kwanza tulisema ni sadaka ya first fruit, yani limbuko, ambayo hii inamuonyesha Mungu ni sehemu ya kwanza, anakuwa ni sehemu ya kwanza katika maisha yetu na tunajitoa kwake yeye, lakini pia inaonyesha ukarimu kwa Mungu wetu na ni sehemu pia ya ibada kwa Mungu wetu. Lakini pia tukaangalia sadaka ya kupanda mbegu, sowing seed, ambayo inaonyesha ya kwamba ni sadaka ambayo tunapanda mbegu fulani au sadaka fulani unaipanda kwa ajili ya kusudio maalum ambayo unahitajia kuvuna mbaraka wako kwa sababu ya ile sadaka. Na tulisema kwamba katika sadaka hii kuna fursa ya kuisemea kitu, jambo fulani unasema huku ukipanda ile sadaka yako, basi na Mungu anafanya kitu na ni mwaminifu na kunapata mbaraka wako kutokana na sadaka hiyo. Na tuliangalia shuhuda mbalimbali na mifano mbalimbali katika Biblia ambayo watu mbalimbali walipanda na Bwana akawa amefanya kwao. Lakini sadaka ambayo tuliangalia jana ilikuwa ni sadaka ya hisani au charity giving, ambayo hii tuliiona ilifanya kazi sana katika ile kanisa la kwanza la mitume, ambapo walikuwa wakikaa pamoja wakiumega mkate na wakishiriki vitu vyote shirika, ili kuna kiungamanisho kikubwa katika kanisa ilikuwa na upendo. Na tukaona kwamba kuna watu walikuwa na mahitaji na walikuwa wakiuza hata vitu wakishirikishana, kwa hiyo huo uhitaji ukawa unamalizwa ndani ya kundi, na Bwana akaendelea kulizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Na tuliangalia mifano mbalimbali ya watu ambao walitenda kwa uaminifu kwa watu, wakagusa maisha ya watu na hata Mungu akafanya kitu kwao. Tulimwangalia Kornelio, tulimwangalia Dorcas, lakini pia hata tulimuona Mfalme Daudi akifanya kitu kwa ajili ya Jonathan na mtoto wake kwa sababu ya upendo aliokuwa nao Jonathan kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaendelea na somo letu ambao aina nyingine ya sadaka naita normal offering au sadaka ya upendo, ambayo hii ni ile sadaka ya kawaida. Napenda kuita sadaka ya kawaida, lakini ni sadaka ya upendo kwa Mungu wetu, ambayo leo tutakwenda kuiangalia. Na andiko letu la msingi ambalo linatuongoza katika masomo haya ni ile Wakorinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 7, ambayo inatusisi kwamba kutoa kwa ukarimu na kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo ule upendo wetu kwa Mungu, a cheerful heart, ndio unaotuongoza katika kutoa na kumtumikia Mungu kwa sadaka zetu au pamoja na mali ambazo Mungu ametukabidhi kama mawakili tu, lakini vyote ni vya Bwana.
Somo ambayo itatuongoza leo, mstari ambao tutatuongoza leo ni kutoka katika Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 16, mstari wa 16 na 17. Nitakwenda kusoma hapo Kumbukumbu la Torati 16 na ule mstari wa 16. Msisitizo mkubwa kutoka katika mstari wa 16b na 17. Mara tatu kwa mwaka na watoke wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Hapo B sasa, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Mstari wa 17, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi hapa Mungu anamwelekeza Musa kwa ajili ya kuambia wana wa Israeli namna ya kuenenda katika ibada ya kumtumikia Mungu. Mstari wa 16b anasisitiza kwamba wasiende mbele za Bwana mikono mitupu. Kwamba ujumbe mkubwa ni kwamba ibada yoyote unapokwenda mbele za Mungu hukamilishwa kwa ibada ya kutoa sadaka au kutoa dhabihu. Hii sadaka ya kawaida mara nyingi inaitwa ni dhabihu. Ibada yote unapokwenda mbele za Bwana inakamilishwa kwa kutoa dhabihu. Kwa anawaambia wana wa Israeli kwamba waambie wasije mbele za Bwana mikono mitupu. Lakini msingi pale mstari wa 17 anasema na kila mtu atoe kama awezavyo. Kila mtu atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kwa hiyo iko open, ina maana hii sadaka ni mtu anakwenda kutoa mbele za Mungu kama aonavyo yeye. Na kwa kadiri kuna kiwango pale cha Mungu alivyokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu kwa sababu wako tofauti na kuna namna kila mtu alivyobarikiwa na Mungu, kwa hiyo ni vile wewe unavyopenda upendo wako kwa Mungu. Ndio maana wanasema sadaka ya upendo, ndivyo unavyojipresent au unakwenda kumtolea Mungu wako kwa kiwango ambacho Bwana amefanyeje, amekubariki. So sadaka yako it demonstrate, inaonyesha kiwango cha baraka ambazo Bwana amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio ile ambayo nilikuwa nasema ni baraka. Sasa katika zile principles ni sadaka ambayo ina graduate. Yani you graduate. Ina maana kadri unavyobarikiwa it is expected kwamba utakuwa unatoa kiwango, utakwenda kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kadiri Mungu anavyokubariki. Ndivyo msisitizo hapa unavyokuwa unawekwa. Ina maana kama ulikuwa maybe ni chuoni, ulikuwa ni mtu wa kutoa a certain amount, tunategemea Mungu anakubariki, umepata kazi na kuna kiwango cha mshahara kimeongezeka, so we expect you also to grow in your giving. Mungu anakutarajia kwamba pia utakuwa katika kiwango chako cha nini, cha utoaji. It should reflect, na hicho kinachopima upendo wako kwa Mungu. Na labda nitoe tu sadaka hii pia haiendi kwa mashindano. Ukisoma katika ile Wafilipi 2 mstari wa 3 nasema basi msifanye mambo yote kwa nini? Kwa kushindana, lakini kila mmoja amhesabie kila mmoja kuwa ni nini? Ni bora. Kwa hiyo mashindano hapa hayana nafasi. Ni kadri unavyompenda Mungu wako na kadri Mungu alivyokubariki unamtolea dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Luka ule mstari wa 12 na sura ya 12 mstari wa 48 inasema kwamba aliyepewa vingi kwake pia vinadaiwa nini? Vingi. So that's a principle. Ni kanuni kwamba unapokuwa na vingi basi it is expected kwa Mungu pia kwamba utakwenda kwa namna hivyo ambavyo amekubariki. Lakini angalizo pale Hii sio sadaka ya kwenda kwa mashindano. Ni siri yako wewe na Mungu na kwa kadiri Mungu anavyo kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini principle nyingine ambayo the motive inayotokana na sadaka hii inatokana na upendo wako kwa Mungu. Ni jinsi gani una Mungu wako unavyompenda na ku appreciate jinsi Mungu alivyokutendea katika maisha yako. Kwa hiyo vile unavyojitoa kwa Mungu ni all what you have, na jinsi alivyotenda kwako ndivyo unavyojipresent pia kwa Mungu. Napenda tuone mfano kadhaa ya mtu ambao walijitoa sana kwa Mungu, wakidhihirisha ule upendo wao kwa Mungu na kutoa all that they have kwa ajili ya Bwana. Tumuone mama mmoja katika Marko sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 9. Najua ni story maarufu, lakini naomba tuisome pale ili tuweze kujifunza kitu fulani. Marko sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 9. Marko 14 nitasoma pale kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9. Biblia inasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nado safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza. Mstari wa 8 pale nitarudia, ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu ni mama mwanamke ambaye alipata taarifa kwamba Yesu yupo hapa nyumbani kwa Simon. Na nipende tu nielezee some basic facts hapa. Kwa hiyo huyu mama aliposikia kwamba Yesu yupo nyumbani mwa Simon, alikuwa na kitu cha thamani, haya mafuta ya marhamu. Ukisoma historia wanasema yalikuwa yanatokea India. Hiyo marhamu ilikuwa inatokea India to produce that. Kwa hiyo kutoka India kwa miaka ile mpaka ije huku Israel, you can imagine the cost, gharama ya hayo mafuta, na Biblia pale imetaja mpaka gharama yake kama ingeuzwa dinari 300 na zaidi. It was very expensive. Na kwa kuwa alipata taarifa kwamba Yesu yupo, akaona hii ni fursa ya kutenda kitu kwa sababu ya upendo alionao kwa Bwana Yesu, kufanya kitu juu yake. Na unaona aka-act, alifanya action, akaingia. Kwa mila za kidesturi za Kiyahudi, najua wamama alikuwa wachanganyiki na wanaume, lakini she has to overcome that ili aweze kufikia lengo lake la kufanya kile kitu ambacho amekusudia kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna masomo hapa ambayo tunajifunza in principle. Ya kwanza ni kuwa informed, kuwa informed ya taarifa. Huyu mama alikuwa na taarifa kwamba yeye Yesu yupo eneo fulani. Kwa hiyo you need to be aware of your environment, ili kujua kuwa wapi kunaweza kuwa na opportunity au fursa ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo alikuwa well informed, kwa hiyo lazima uwe na taarifa. Lakini pia aliona ni fursa na aka-act. Jambo la pili ni kwamba pale ali-act, nilikuwa nazungumzia swala la choices and decisions. Kwa hiyo alichoose na aka-act on the will. Kwa hiyo ilianzia moyoni na akachukua hatua ya kufanya. Na unaona pale anavuka vikwazo. Vikwazo mojawapo ni yeye kwenda kuchanganyika na wababa. Kwa mila ya Mashariki ya Kati pale, mama kuchanganya na wababa ilikuwa ni changamoto, lakini unaona ana overcome hiyo na anakwenda kumfata Bwana Yesu na anatekeleza bila kujali wanasemaje, anafanya kile kitu ambacho amekusudia moyoni out of love kwa ajili ya Bwana Yesu. Na wakati akiwa anaendelea bado anakutana na obstacles, watu wanamshambulia kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo sometimes hizi sadaka unaweza kukutana pia na vita, inaweza ikawa within you, kwenye ile kudecide kutoa. Kwa lazima uwe na nia thabiti ya kufanya kwa ajili ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo vita vinaweza ikawa ndani yako, lakini pia hata nje mazingira. Unataka kutoa kitu, then kuna mahubiri yanakuja kichwani, lakini ndugu yangu kuna kitu muhimu bado hujanunua. This money you could buy maybe a new car. Au unaweza ukanunua kitu fulani cha thamani. Au ile una fungu lako unataka kutoa, anakuja dalali anakupa dili ya plot, hapo hapo. Hizo zote nakuta ni vitu ambavyo vinatokea kama upinzani kufulfill ile desire ambayo unakuwa umekusudia kumpa Mungu wako. Lakini unaona huyu alipambana na akaweza kufanya lile tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. So the drive ni upendo wako kwa Mungu, na lazima upambane ili kupita hizi obstacles zote kwa ajili ya kutimiza lile kusudi ambalo unataka kulifanya kwa ajili ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona mama alichukua, Biblia inasema ule mstari wa 8 nimesema ametenda alivyoweza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni vitu vyote vile alivyokuwa nacho, that's what she has, very expensive item, na akatoa chote kwa Bwana Yesu. Sidhani kama kuna chochote ambacho alibakiza out of that oil kwa ajili ya Bwana Yesu. Inaonyesha ni level kubwa ya upendo ambayo alikuwa nayo kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuangalie tena. Kwa hiyo katika utoaji ni upendo kwa Mungu, lakini there could be obstacles, upinzani unapokuwa unatoa. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu pia ili uweze kushinda huo upinzani na kuwa na uthubutu na kufanya hicho kitu ambacho unataka kufanya kwa ajili ya Mungu. Na naweza nikatoa mfano tu. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tuna mradi huu mkubwa kabisa wa ujenzi wa hekalu ya sanctuary, na kuna ahadi umetoa, lakini kila unapotaka kutoa kuna upinzani fulani unapata, kuna kitu kinatokea, na tayari unabidi umake choices, kufulfill your pledge kwa ajili ya sanctuary, upeleke madhabahuni, au hicho kitu ambacho kimeingia katikati, wanasema distractors, imeingia katikati. So ni wewe unavyoamua kwamba my dedication kwa Mungu wangu niweze kumfanyeje, kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoa na kutii, Bwana ameamuru nini? Baraka juu yako. There is a big blessing ambayo Mungu anaifanya kwako. Na niseme tu kwa opportunity hii hapa kwetu kanisani VCT ya kujenga sanctuary, kuna siri kubwa sana ambayo Mungu ameiweka hapo, ambayo kama tukifanya kwa uaminifu na kutii, Bwana ameamuru baraka kubwa sana na matendo makuu sana ya Mungu yatafanyika out of that. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo, endelea kushinda na endelea kufanya kwa upendo kabisa ili uzivune mbaraka huo wa kazi ya Mungu. Naomba tuangalie mtu mwingine katika Biblia kwa haraka kwa sababu ya muda, ambaye pia alijitoa na akawaza kitu kwa ajili ya Bwana. Ni Mfalme Daudi katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17, tumwangalie Daudi hapa. Sura ya 17 mstari wa kwanza pale nitasoma. Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathan, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia.
Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwona Daudi amekaa nyumbani mwake, then anawaza juu ya Bwana, ana reflect. What do you think about the Lord? Kwa ana reflect. Anasema, mimi nakaa sehemu nzuri, nakula vizuri, lakini sanduku la agano limekaa kwenye hema kule. Kwa hiyo ikabidi akaongea na nabii, nabii akamwambia fanya kama uonavyo vyema moyoni mwako. Na tukate story short, unakuta alikuwa anataka kujenga hekalu, lakini Mungu akamwambia wewe utajenga hekalu, bali atajenga mtoto wako kwa sababu umemwaga damu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi ingawa alizuiliwa yeye kujenga ile hekalu na kuambia mwanae ndio atajenga hekalu, lakini aliprepare vitu, sadaka ya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Yerusalemu. Na tuangalie katika waraka hiyo hiyo Nyakati sura ya 29 pale, hiyo Nyakati wa kwanza, ni vitu gani ambavyo Daudi aliviandaa, all the treasure and resources, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, ikionyesha upendo wake, moyo wake ulivyokuwa umejaa na akimwaza Bwana wakati wote. Mstari wa 29 anasema, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko aliyokusanya, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akili ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote, kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu. Anazitaja pale, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na kujaza, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani, na kila namna, na malimali tele. Kuna vitu vingi pale ameandaa. Nami tena kwa kuwa nimeiweka nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiweka tayari nyumba takatifu. Kwa hiyo alikuwa na akiba, lakini pia akawa na personal belongings ambazo vyote pia alikuwa anaviweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana, yaani talanta 3,000 za dhahabu, talanta 7,000 za fedha iliyo safi, na kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu, zinatajwa pale. Mstari wa 6, ndipo wakuu wa mbali za aba wakuu wa kabila za Israeli na maakida na maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nataka uunderline pale. Wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono ya Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwona Daudi kwa upendo wake na kuonyesha huku nyumba ya Bwana aliandaa mali nyingi sana zinatajwa pale, lakini pia aka influence kwa sababu alikuwa ni kiongozi lile kundi pia na wenyewe Mungu akasema nao wakajitoa vyote tena kwa hiari, with a cheerful heart, ule msingi wa neno pale 2 Korinto 9:7, kwa hiari wenyewe wakiwa wamefurahi kwa sababu wamemtumikia Bwana kwa kazi ile kubwa ya ujenzi wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa sana wa utumishi wa kujidhabihu na kujitoa mbele za Mungu, ukionyesha upendo na kujitoa kwetu mbele za Mungu, na vyote ambavyo Mungu ametubariki ni mali ya Bwana. Kwa hiyo nikutie moyo Asubuhi ya leo sadaka hii ya upendo ina express jinsi gani tunavyompenda Mungu, na tuendelee kujitoa katika kazi mbalimbali katika ufalme wa Mungu, katika hekalu, kuona pia na opportunities katika nyumba ya Bwana. Kuna kazi nyingi sana, unaweza ukaona chochote katika nyumba ya Bwana na Mungu akasema na wewe, Roho Mtakatifu akasema na wewe. Usisite kujitoa sadaka yako na Bwana atakujaza kwa baraka tele. Basi Mungu awabariki sana. Nilipenda leo tushirikiane neno hilo, ni sadaka ya upendo au normal offering, kujitoa kwa Mungu wetu. Na nikutie moyo, ipo baraka. Mungu alivyoahidi kwamba atatubariki, na hakika atakubariki katika maeneo yote Mungu ambayo ameruhusu tumjaribu. Ni hili eneo la utoaji ndilo ambalo Bwana ameruhusu tumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo basi, mafundisho haya ambayo tumejifunza uendelee kuyatendea kazi, na Roho Mtakatifu akaendelee kukufundisha zaidi, lakini kikubwa ni kuyafanyia kazi and you practice. Na kadri unavyofanya utaendelea kukua na utauona baraka wa Mungu unapoendelea kumtumikia Mungu. Basi Mungu akubariki sana kwa siku ya leo, na naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya wakati huu Mungu ambao tumejifunza maneno yako juu ya sadaka hii ya upendo au normal offering ambao Mungu tunakwenda kukutolea wewe. Tunakushukuru Mfalme kwa Roho yako Mtakatifu ambaye ametuelekeza na kutufundisha. Naomba ukatupe neema ya kwenda kuyafanyia kazi maneno haya ili Mungu tukaendelee kukutumikia wewe, na Bwana kama ulivyoahidi utakwenda kutubariki na kutuinua kwa utukufu wa jina lako. Tupe moyo wa unyenyekevu na utumishi wa madhabahuni pako katika ufalme wako, na kutii neno lako na kulitenda. Tunakuinua Mfalme, tunakutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba nikiamini, amen. Basi Mungu akubariki sana. Wakati huu ni wakati wa kumtolea Mungu. Kuna namba zinapita hapo jinsi ya kutuma sadaka yako. Basi nikutie moyo kabisa, tuma sadaka yako nzuri kabisa ya upendo na dhabihu kwa Mungu wako, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Nikutakie siku njema, Ijumaa njema na weekend nzuri kabisa, baada ya shughuli za inapoanza, na Mungu akubariki sana. Asante sana kujiunga nasi. Asante sana. God bless you. Amen.